Imekuwa majanga mengi yanatokea, maafa mengi yanatokea kwa sababu tu Watanzania tuliokuwa wengi, hata robo tatu ya humu ndani kuna uwezekano tusijue namna ya kuweza kujikinga wakati maafa yanatokea, au tusijue namna ya kuweza kukinga maafa yasitokee. Na sisi ndio tukawa watu wa kwanza wa kurekodi wakati maafa yanatokea, ili uwe wa kwanza kupeleka habari kwa watu kwamba mimi ndio nilirekodi wakati tukio linatokea. Kwa hiyo ule muda wa kutumia nguvu nyingi, jitihada nyingi na maarifa mengi ya kurekodi tukio wakati linatokea, eti basi linaungua, lakini ungetumia jitihada zile, ungetumia maarifa yale kwa kukinga namna ambavyo maafa yasitokee au yasiendelee kutokea, ingekuwa inasaidia sana. Mimi niliitika wakati mzee wangu Kova ameniwazisha ili wazo, kwa sababu wakati mdogo nipo darasa la 4 niko Iringa, niliwahi kuungua moto. Nilikuwa nimevaa rubega hivi, alafu ile rubega nilovaa nimetoka kuogeshwa, kwa hiyo nimevaa ile rubega, ile kanga ile ni kitenge kilikuwa, udogo wangu kitenge kilikuwa kimefungwa mara mbili. Kwa hiyo sasa nikawa nachezea chezea moto hivi, kile kitenge kikapokea moto. Kwa ile moto uliwaka mpaka ukaisha mwilini kwangu mimi. Sasa namna ambavyo ndugu jamaa walivyokuwa wanashindwa kunizima moto, kuniokoa, mpaka leo nina kovu kubwa sana hapa mgongoni. Namna ile ya kuangalia umri wa mzazi wangu, alikuwa hana elimu ya kuweza kunizuia, kwa maana kwamba ni kudura za Mungu tu nimepona mpaka leo, kwa maana ningekuwa nimefanyaje, nimekufa. Kwa hiyo hii nikaipokea na nikaona mimi ni balozi sahihi wa haya maafa, na nimekuwa nikijitahidi sana kutoa elimu ya namna ambavyo unaweza ukafanya maafa yasitokee au maafa yakitokea ufanye nini. Kwa hiyo nashukuru sana kwa nafasi hii kurudisha kwa jamii yangu. Asante sana, na wanahabari pia nawashukuru sana, asanteni sana.